Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba Jumapili yako imeweza kuwa njema. Nina furaha kwa sababu kitu ambacho ninataka kuweza kukwambia ni kitu ambacho kitakusisimua, ni kwamba sasa hivi ndugu zetu Kalenjins wameweza kuchanuka, wameweza kufungua macho na kuweza kugundua kwamba kitu ambacho Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa anawaambia ni cha ukweli. Upande wa Nandi County pameweza kuchemka, viongozi wa Kalenjin Nation kutoka mahala ambapo William Samoei Ruto anatoka waliweza kusomeana hadharani kuhusiana na jinsi ambavyo gharama ya maisha inazidi kupanda hapa nchini, kuhusiana na jinsi ambavyo gharama ya bei kama vile ya petroli inavyozidi kupanda hapa nchini. Mtazamaji wangu, utashangaa kila ambacho ninataka kukuonyesha. Nadhani kwamba mwisho wa kwisha hata wewe utaweza kunipea maoni kwamba sasa ni wakati ambapo umeweza kufika baba aweze kutawala Kenya. Kama sio baba, yule ambaye Mheshimiwa Raila Odinga atakuja kumuunga mkono, bila shaka atakuja kupita bila pingamizi yoyote. Nani anakumbuka yule ambaye alikuwa ni mbunge wa Nandi Hills, Alfred Keter? Ameweza kurudi na kuweza kumsomea William Samoei Ruto nyumbani kwake, huku watu wakiwa wanamshangilia, wakiwa wanasema kwamba wameweza kuchoka na serikali ya Bwana Ruto. Walikuwa wanadhani kwamba serikali hii itakuja kuwaekea petrol station yao ya bei nafuu. Walikuwa wanadhani kwamba serikali hii itakuja kuwapea sukari yao ambayo ni ya bei nafuu. Nataka niweze kukufichulia kila kitu, nataka niweze kukuchezea kanda. Nadhani kwamba mwisho wa kwisha utasema kwamba Raila is the president of Kenya. Tafadhali nakuomba kama haujaweza kupiga subscription, ikimaanisha kwamba wewe ni mgeni, tafadhali piga subscription, alafu mwisho wa kwisha uweze kuturn on notification bell. Upande wa kushoto kuna penye ambapo umeweza kukuambia kwamba like, tafadhali tekeleza hilo, usininyime like mtazamaji wangu, mpaka kipindi ambapo ndugu zetu Kalenjin wameweza kuchanuka yawa. Alafu upande mwingine mtazamaji wangu, ukitaka watu waweze kujua kile kioja ambacho kiliweza kutokea upande wa Nandi nyumbani kwake William Samoei Ruto, tafadhali share kuelekea kwa watu wengi waweze kupata taswira. Bwana. Hata wewe mtazamaji wangu ukishare utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Alafu mtazamaji wangu, tunaendelea na zoezi na kurudishia asante. Wewe ni mtu wa maana, yule ambaye ameweza kuchangamka. Tuko karibu kufikia lile lengo letu la kuweza kununua podcast kama hiyo ya 10,000, ili kipindi ambapo tunasemezana kwa njia iliyo mufti kabisa. Podcast mtazamaji wangu inatoa sauti iliyo bomba kabisa, kwa sababu hii kitu ambayo unakiona hapa, wakati mwingine unaweza rekodi mtazamaji wangu, alafu mwisho wa kwisha unapata hakuna sauti. Ukinisaidia 50, 100 mtazamaji wangu, 200, utakuwa umenisaidia, umenipiga jeki mbali tena zaidi, tuweze kuunda ka studio kama hako, kwa sababu kibarua ambacho naenda mtazamaji wangu, hata nikianza kudunduiza mwaka mzima hakiwezi kikatosha. Asante tena zaidi kwa yule ambaye ameweza kuchangamka. Tuweze kuelekea upande wa Sugoi, Nandi County, pameweza kuchemka. Sasa hivi viongozi kutoka upande wa Kalenjin Nation wameweza kufunguka macho, hauwezi ukawadanganya. Nimeweza kusikia watu wengine wakisema kwamba iwapo baba ataweza kuuliza kura mnamo mwaka 2027, bila shaka baba ataweza kupita mara moja bila ya pingamizi yoyote. Bana, kuna kitu ambacho kiliweza kutokea Nandi ambapo ilikuwa ni hafla ya mazishi. Kwenye hafla ya mazishi viongozi wote kutoka Kalenjin Nation waliweza kuhudhuria. Unajua hao watu ndugu zetu waliweza kufika kule wakiwa wanadhani sasa kule ni nyumbani kwao, sasa watapewa makaribisho. Wapi? Kulikuweko na mbunge fulani wa Nandi Hills, Alfred Keter, ambaye aliweza kunyimwa tikiti ya chama cha UDA kwa sababu alikuwa anaunga BBI ya Raila Odinga mkono. Bwana William Samoei Ruto akaweza kumnyima tikiti ya chama cha UDA licha ya kwamba aliweza kupita mchujo. Akasema kwamba huyu Alfred Keter iwapo ataweza kuchaguliwa atakuja kumnyoa. Lakini unajua mtazamaji wangu, kutokana na ndugu zetu Kalenjin eti kwamba wanachagua chama hawachagui kiongozi, wakaweza kumpigia yule mtu ambaye aliweza kupewa chama cha UDA, wakamwacha Bwana Alfred Keter nje, lakini ameweza kurudi.
Ameweza kumwambia Bwana William Samoei Ruto, huwezi ukatutisha bwana, hauwezi ukatutisha eti sasa kwa sababu wewe ni wetu tuweze kunyamaza ukiendelea kuwanyoa Wakenya, ukiendelea kuhangaisha Wakenya. Iko wapi basi kama unazidi kusema kwamba watu wa Azimio ni wabaya, iko wapi petrol station ya Wakale? Nataka uweze kusikiliza jinsi ambavyo alikuwa anamnyoa William Samoei Ruto bila maji na alikuwa anatumia wembe. Sikiliza.
And I'm not about to change. And I have no apologies to make. Because unless you say as it is, there are many people who will suffer. Osoaji emetab Kenya. Na mimi nataka kuomba Bwana Secretary General, what you mentioned about delocalization is bothering many teachers. And it will be worse because the fuel has been increased and the cost of transport will be crazy that no teacher will afford. The cost of living is on another level. Ngasoma kwa bunge, you stood on a platform of bottom up, kusaidia wale wanyonge alafu waende juu. Lakini sasa hizi mmesahau, mkiongeza fuel mnatesa wale wa chini zaidi kushinda wale ambao mnatesa. Ngoma wako kwa fuel tukotes tu na mtu waje kututisha hapo kidogo ati oh kakile mochoku amu serikali kwa ngwa. Mami yage rubuchi wekityo. Ama sawa basi, simuko hapa. Mkitoka hapa mtuonyeshe petrol stations ya watu wa serikali na ile ya opposition. Magenge ngibial mandazi gete bekele ibono. Anane. Na msituambie ati oh sijui nini. Watu wa kumakolo sa tuwe kabisa sawa na wale mimi mrene kimwe be mange. Eh? Anane. Anane. Kosong. There are many people who are languishing in poverty. The school fees has been increased. The cost of living is on another level. And you spoke on the same basis. Mulisema yule rais ambaye alitoka hakuwa anajua kuongoza, hata mimi nikakubali. Lakini nyinyi you have made it worse than Uhuru Kenyatta. Anane, ukase kuune maisha maui? Anane. Magisoisoige. Magisoisoige. Kiasir yoto kiatar tugul tugul jamaa makitishana. Acha kunitisha hapa. Acha mama jasir bye bye mama maje kosir yoto. Mauna ke? Hata biik cheleni manda ng'alechoto kamwa, weka mkono juu wale wote wanasema ni ukweli. Asante sana. May my uncle rest in eternal peace. Thank you so much.
Mtazamaji wangu, kabla hatujaweza kwenda mbali, what have you noticed among the congregants, watu ambao waliweza kuhudhuria, umeweza kunotice nini? Umeweza kunotice nini kwa hao viongozi wa chama cha UDA ambao waliweza kufika? Kitu cha kwanza, tuko na mbunge wa Belgut ambaye ni Bwana Sonko. Sijui anaitwa nani, lakini jina la kubandika ni Sonko. Huyu ambaye ni kijana brown hivi yuko hapo. Yaani kiti kimeweza kukaa moto, hajaweza kukaa, hajaweza kuketi vizuri. Amejaribu kuzunguka hapa na pale kwa sababu walikuwa wanaambiwa ukweli. Tuachane na hayo. Umeweza kunotice nini kwa seneta wa kaunti ya Kericho Bwana Aaron Cheruiyot? Amenuna karibu apasuke. Si ndio huyu hapa, angalia, wacha niirudishe, nimeirewind lakini nimemute sauti. Ndio huyu hapa, amenuna kwa sababu ya kuambiwa ukweli. Bwana Alfred Keter ameweza kuwauliza, kipindi cha kampeni mlikuwa mnasema kwamba serikali ni ya bottom up, inainua mtu wa chini kwenda juu. Mtu wa chini sasa hivi mumeinuliwa yeye, mumeinua yeye, ama mmeweza kumnyanyasa zaidi? Ameweza kuwauliza, mnasema kwamba serikali ni yetu, iko wapi petrol station ambayo imeweza kuandikwa sasa ni ya Mkale, ambayo inaonyesha kwamba sasa hii petrol station ya Mkale petroli ama mafuta ya petroli ya kwa bei nafuu, yale ya Azimio iko kwa bei ya juu. Bwana Alfred Keter ameweza kumwambia bwana, tuache kutishana, sasa hivi ni wakati ambapo tunaambiana ukweli. Punguza gharama ya maisha, Wakenya wanazidi kuumia. Punguza gharama ya maisha, Wakenya wanazidi kuangamia. Umeweza kunotice nini? Alikuwa anaongea ukweli, Watu wakiwa wanampiga makofi, watu wakiwa wanamshangilia, au viongozi wa chama cha UDA wenye waliweza kushindwa kustahimili ukweli, wameweza kuona aibu, wameweza kununa kabisa. Ni ishara gani mtazamaji wangu? Ni ishara kwamba sasa hivi watu wetu ambao wanaitwa Kalenjins wameweza kuchanuka, hawataenda kupiga kura wakiwa wanatumia vyama. Wataenda kuchagua kiongozi ambaye yupo na maono, kiongozi ambaye yuko na maono mazuri kuelekea kwa Wakenya. Angalia sasa hivi waliweza kuchagua chama, wakaacha Alfred Keter, kiongozi kama huyo mzuri mwenye kuna maono mazuri, wakaweza kumwacha nje. Kwa sababu gani? Eti kwamba alikuwa anaunga BBI mkono msimu uliopita. Alfred Keter ameweza kusema kipindi kile mlikuwa mnasema eti Rais mstaafu Uhuru Kenyatta eti kwamba ni kiongozi mbaya, alikuwa anafanya hivi vibaya, Mpaka akasema kwamba yeye hata yeye aliweza kuamini kutokana na jinsi ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anaeleza. Lakini sasa hivi anasema kwamba uongozi wa Bwana Ruto umeweza kukua more worse than wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ni ishara kwamba Bwana William Samoei Ruto ameweza kushindwa kuongoza, mpaka nyumbani kwake umeweza kumkataa. Sasa hivi ni wakati mzuri, baba anafaa kujiundia jina, baba anafaa kujitokeza aweze kuunda kura zake za mwaka 2027. Iwapo baba hataweza kuuliza, ni wakati mzuri anafaa kumgroom, anafaa kumuunda yule mtu ambaye anakuja kuwania kiti cha urais kutoka muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ifikapo mwaka 2027. Umeweza kusikia Alfred Keter akiuliza masomo ambayo mliweza kusema kwamba Wakenya wataweza kupata yako wapi masomo ya bure? Mliweza kusema kwamba vijana wa bodaboda watapata kazi, wako wapi? Mama mboga ambao ulikuwa unasema kwamba serikali itakuwa ya mama mboga pamoja na vijana wa bodaboda. Sasa hivi mnawaangalia ama mnaangalia wale watu wa huko juu peke yake? Alfred Keter, mtazamaji wangu, ameweza kumnyoa Bwana William Samoei Ruto. Ukitaka kujua ni ukweli, angalia hizo comment mtazamaji wangu. Huyu anaitwa Honorable Mathita Kibiato Lewis Kenya anasema kwamba I agree with you over the cost of living. Yani anasema kwamba nakubaliana na wewe. Huyu ni Mkale, anasema kwamba nakubaliana na wewe kabisa, kwa sababu haya masuala ya cost of living yanazidi kutuangamiza. Ukiincrease the cost of petrol, umeweza kuincrease the cost of unga, umeweza kuincrease the cost of electricity, umeweza kuincrease the cost of sugar production. Unanielewa mtazamaji wangu? Huyu anaitwa Ruth Chepkemboi Kabri akaweza kusema kwamba Aaron Cheruiyot amenuna sana juu ukweli imemramba. Si huyu huyu ambaye niliweza kukuonyesha hapa nikikwambia kwamba amenuna karibu apasuke. Yaani mtu ananuna kwa sababu wameweza kuambiwa ukweli kwamba serikali yao inawaangamiza Wakenya, kwamba serikali yao inawanyoa Wakenya, alafu mtu ananuna. Ananunia nani? Huyu anaitwa Kipkoech Webster anasema kwamba long live Kiptoo, you can speak proudly without kuogopa. Huyu aliweza kusema kwamba siwezi nikaogopa, hakuna mwenye atanitisha, wacha nisungumze ukweli. Shadrack Cheruiyot, Harun Cheruiyot amenuna Simba Keter. Alafu mtazamaji wangu usikiliza haya maoni ya mwisho kutoka kwake Kipyegon Siron. Aliweza kusema kwamba hata kama unaongea ukweli mheshimiwa, si saa hii kama kaa nyuma ya President Ruto na uache maneno mingi. Unajua ukiongea utasidi kukaa nje ya serikali na we ni kiongozi mzuri. Yaani watu wengine kutoka Kalenjin wanasema eti kwamba ni heri tuendelee kuangamizwa na bei ya bidhaa, ni heri tuendelee kuangamizwa na bei ya chakula, lakini eti usichongoe Bwana Ruto. Sasa mtu kama huyu anaitwa Kipyegon Siron anasema kwamba wewe ni kiongozi mzuri, unazungumza maneno ya ukweli kabisa, eti lakini jifiche ndani ya Ruto akupee kazi, alafu ukijificha ndani ya Ruto usimnyoe, usimuonyeshe aibu. Mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya viongozi sasa kutoka maeneo ya Rift Valley kuamua sasa liwe liwalo, tuweze kumnyoa William Samoei Ruto aweze kurudisha uchumi katika enzi ambazo ni zake Rais hayati Mwai Kibaki, kwa sababu aliweza kusema kwamba akiweza kuchukua uongozi itachukua miezi mitatu peke yake aweze kuunda serikali jinsi ambavyo itahitajika. Ameiunda serikali sasa hivi ni mwaka, ameona mambo imekaa magumu, ametorokea ng'ambo, ameenda kukaa huko kwa sababu ameona mambo ni magumu hapa nchini.
Ametoka hapa nchini ameenda USA kujivinjari. Rigathi Gachagua yuko Colombia kujivinjari kwa sababu wameona mambo ni magumu hapa nchini. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya viongozi kutoka Kalenjin Nation kuweza kuchangamka na kuweza kuona kwamba sasa hivi ni wakati ambapo tunafaa kuangalia maendeleo, tunafaa kuangalia ubora wa kiongozi, wala sio eti kwamba sababu ni kiongozi wetu, ni mtoto wetu, tusije tukamwambia ukweli. Unamzungumziaje huyu Alfred Keter kuhusiana na haya maneno ambayo ameweza kuyatoa ya busara kuhusiana na jinsi ambavyo umeweza kuongeza bei ya bidhaa, bei ya mafuta, bei ya unga hapa nchini? Unaona ni wakati mzuri sasa ambao umeweza kufika. Kalenjin wameweza kusema kwamba imetosha sasa. Iwapo baba ataweza kuuliza kura tuweze kumpea mwaka 2027. Na unajua nini mtazamaji wangu, mimi sijawahi zungumza mambo yangu kabisa. Sijawahi zungumza. Huyu ni ndugu yetu kutoka maeneo ya Kalenjin ambaye ameweza kusema kwamba iwapo baba ataweza kuuliza kura mnamo mwaka 2027, yeye pamoja na wakale wengine wataweza kuchagua baba. Unajua kuna wengine ambao wataweza sema ni maneno yangu. Mimi sijawahi zungumza. Sikiliza hawa wenye wameweza kuchoshwa na gharama ya maisha, mafuta kuongezwa hapa nchini.
Mimi ningependa kuambia Wakikuyu, sisi Wakale, sisi tumetoka na ile mambo ya kuambiwa William mtu yetu, sisi tumewachana nayo. Na ninataka niwaambie nyinyi Wakikuyu, mnakumbuka vizuri Uhuru Kenyatta alisema nini? Alisema msipigie kura Ruto, tutakuja kulia. Lakini saa hizi tunalia nyinyi Wakikuyu na sisi Wakale tunalia. Na hata Uhuru Kenyatta aliongea na nyinyi mpaka hata akatumia lugha, na hiyo lugha alitumia kila siku, hamukusikia. Sasa msikie kwa sisi Wakalenjin. Sisi tunataka tuwaambie 2027 kujeni nyinyi wote tuingie kwa Raila. Sisi tumeshajua Ruto ni mtu yetu, lakini imefika mahali tumesema Ruto si mtu yetu.
Umeweza kusikia, sio maneno yangu mtazamaji yangu. Umeweza kusikia, si maneno yangu ambayo nakula na kuambia ukweli na kueleza kile ambacho kimeweza kutokea. Umeweza kusikiliza. Je, unaona kwamba ni wakati ambapo sasa ndugu zetu Wakale wameweza kuchanuka? Je, unaona kwamba ifikapo mwaka 2027 Bwana William Samoei Ruto ataelekea Sugoi mapema? Sema nasi. Usikose kupiga subscription mtazamaji wangu, kwa sababu ukipiga sub utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja hapa nchini. Alafu mtazamaji wangu, ninakurudishia ni asante kwa yule ambao unazidi kuchangamka ili kuweza kuhakikisha kwamba tunanunua podcast kama hii. 50 yako, 100 yako, 200 yako itakuwa imetupiga jeki, kwa sababu tuko karibu kufika mahala ambapo ni target yetu 10,000. Mtazamaji wangu, usicheze mbali.